Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na vitabu viwili hapa napenda nikuonyesheni. Kitabu cha kwanza ni hiki hapa cha Mossad, na kitabu cha pili ni hiki kinaitwa Kauthar cha Imam Khomeini ambacho kina hotuba zake na kina historia nzima ya harakati zake mpaka walipochukua Irani na kuweka chini ya himaya ya serikali ya Kiislamu. Kitabu hiki cha Mossad ajabu, nilikinunua uwanja wa ndege wa Maskati, ilikuwa mwaka wa 2015, nakumbuka siku Jumatano 30 Disemba. Nikasema hawa Waomani wanaweka kitabu cha Mossad hapa, cha nini ya Rabbi? Basi kasema nishapata kitu cha kusoma kwenye ndege, maka safari ya Maskati mpaka Dar es Salaam ni kama saa 3 hivi, na saa 3 umekaa tu kwenye ndege vivi inachosha. Kwani kitabu hiki kila wanapokuja watu hapa maktaba kutizama, nikiwaonyesha wakiona hichi kitabu basi huwa wanashtuka na wananiuliza kuna nini humu? Basi mimi huwaambia inshallah iko siku tutakufanyia pitio. Lakini kwa muktasari, hichi kitabu ukikisoma wewe mwenyewe msomaji kitakutia hofu. Utaona ule ujuzi, ile nguvu ya Wayahudi katika mambo haya ya ujasusi na kuua. Kwa hiyo mtu yoyote akiambiwa kuwa hawa Mossad wanakutafuta anapata hofu, isipokuwa watu wamoja tu, wao hawajapata kuwahofia Wayahudi wa Mossad. Zile vikundi vyote sikia Hizbullah, wao hawana hofu na Wayahudi, wanaweza wakakabiliana nao uso kwa uso. Na kipindi kilichopita nilieleza hapa kuwa nilipata kwenda Omani mwaka wa 2007. Kitu ambacho katika ile video sikusema, ingawa kwingine nilipata kuhadithia, ni kuwa nilipofika uwanja wa ndege wa Dar es Salaam nilikamatwa, na nilikamatwa kwa tuhuma kuwa nafanya biashara ya mihadarati, yani madawa ya kulevya. Basi vyombo vya usalama vikawa vimenifanyia mahojiano marefu usiku kucha, waliniachia siku ya pili asubuhi. Katika vitu ambavyo walipekua katika mizigo yangu, wenyewe kwa wanasema wanatafuta madawa ya kulevya, maana kulikuwa hakuna madawa ya kulevya, walikuta vitabu hivi. Baadhi ya vitabu nilipewa pamoja na cassette, nilipewa zawadi Iran. Wakaniuliza, wewe kwa nini unaleta hivi vitabu vya Irani hapa Tanzania? Nikamwambia yule ambaye alikuwa ananihoji kwenye interrogation, nikamwambia mbona vitabu, kwani vitabu vimekatazwa, vitabu vya Khomeini visifike Tanzania? Nikamwambia mimi vitabu vya Khomeini hata ile wakati nakataa, hata ukienda Tanga nyumbani kwangu utakuta katika maktaba yangu na vitabu vingi vya Khomeini. Hata ukienda maktaba ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam utakuta kuna vitabu vya Khomeini. Na mimi nimemsoma Khomeini Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nasomeshwa kama somo katika mapinduzi, wana mapinduzi. Na namkumbuka mwalimu wangu maskini marehemu sasa hivi, kijana wa Kiganda akiitwa Okema. Basi yule bwana akanifanyia istizai, wewe Mohamed Said unasema wewe mtoto wa Kariakoo, wewe umetueleza hapo Na wewe umefika mpaka chuo kikuu. Sasa mimi nilialikwa Amerika, nilialikwa chuo kimoja kinaitwa University of Iowa, na alianilika ni Profesa itakuja jina lake, Giblin, Profesa Giblin alinialika. Basi nikaenda American Consulate pale kuomba visa. Kwanza una apply visa online, lakini wiki nzima nikifika katikati nakata. Nikasema vipi hao Amerika wataki niende kwao wananikata. Kumbe inakuwa siku za kawaida hizi inakuwa pamejaa watu. Siku ya Jumamosi nimekwenda ofisini, nimefungua kompyuta yangu, nimefanya application mpaka mwisho ya kunikata. Ikawa visa yangu nani, maombi yangu ya visa yamepokelewa, nikajibiwa kuwa natakiwa nende consulate kwa mahojiano. Nimefika kwa, ilikuwa mara yangu ya pili mimi kufika ubalozi wa Marekani. Mara ya kwanza ilikuwa pale Ali Hassan Mwinyi kabla haijapigwa mabomu. Mara ya pili ndio hii hapa alipohamia driving, na kila kitu nacha nje, usalama wa hali ya juu kabisa, na unaingia ndani kile chumba, yule mtu ambaye unakwenda kuzungumza naye unamwona kule, na hapa katikati kuna kioo, mnasikilizana kwenye intercom tu. Basi akaanza kuniuliza maswali, akaniambia wewe nchi ngapi umetembelea hivi hivi karibuni? Nikamwambia nimekwenda Irani, nimekwenda na Nigeria. Oh, basi jibu nilopewa ni kuwa visa yangu inahitaji kuja kushughulikiwa zaidi. Kwa hiyo mimi nikaondoka pale mnyonge na hamu yangu ya kwenda Marekani. Basi nimekaa siku hiyo, oh, kaniletea email alipo Professor James Giblin, yeye ni mkuu wa idara ya historia ya Afrika chuo kikuu cha Iowa. Professor James Giblin ananiuliza, vipi Mohamed? Na anasema Kiswahili vizuri tu. Vipi Mohamed, visa yako vipi? Nikamwambia bwana, jamaa wamesema nisubiri bwana, inahitajiwa kushughulikiwa zaidi, uchunguzi zaidi. Mimi nikajua zile nchi nilizokwenda zimeniponza, manake Nigeria Boko Haram, Irani tena ndio wenyewe hao maadui zao. Hakupita hata siku mbili tatu, akanipigia simu Profesa James Giblin akaniambia, Mohamed, hawa Marekani watu wakorofi sana. Wananiambia vipi bwana? Asema niko Dar es Salaam bwana, jana mimi nimekwenda consulate kuuliza visa yako, kuulizia kwa nini hawajakupa visa. Unajua umenijibu nini? Kaambia hapana. Wananiambia sikiliza bwana, sisi mambo ya visa hatushughuliki na third party, yani third party mtu wa pembeni, mwambie mwenyewe aje hapa kuuliza visa yake, sio wewe. Asema mimi Marekani ananijibu namna hiyo, hawatujauri sana. Nikasema alhamdulillah, kumbe hata wenyewe kwa wenyewe wanajuana. Akaambia sasa bwana, nakuletea kwenye email yako hiyo namba ya simu, mpigie huyo mtu bwana, ndio kaniambia umpigie kuhusu visa yako. Mimi bwana nikampigia yule bwana, akaniambia njoo Dar es Salaam uchukue visa yako. Furaha yangu haisemeki. Mimi nimekwenda, nimefika pale, akaniambia bwana, visa yako ifate, ilikuwa Jumatatu ile, akaniambia ifate siku ya Jumatano. Nikamwambia bwana, mimi nimetoka Tanga, nimeendesha gari mbio mpaka hapa kuja kuzia viva, kujua siwezi kusubiri, nimeomba nani likizo ruhusa siku moja tu ofisini. Akaniambia mtume mtu yote tutampa visa sisi. Basi alikwenda mke wangu na wakampa ile visa. Lakini kitu kimoja ambacho nachotaka nikwambie ni kuwa pale consulate nimekuta vijana wengi sana wanaomba visa kwenda kusoma Marekani. Nadhani hii ndio inawapa kichwa Marekani kuona kwa dunia nzima wanapenda kwenda kwao. Lakini nataka kuambia kitu kimoja ni kuwa Sijui kwa nini Wairani wamekuwa namna hii, kwa kuwa nimekwenda Irani, basi Wamarekani kidogo akasita kunipa visa, na katika kuhojiwa na watu wa usalama hapa nyumbani wameniuliza kwa nini nimeleta vitabu vya Khomeini Tanzania. Nami nikawajibu kwamba jibu nishakupieni kwa niwaambie kwani nakatazwa. Nikamwambia mbona hata chuo kikuu cha Dar es Salaam kada maktaba utavikuta. Lakini wale vijana walikuwa wananihoji, mimi niliwaambia kitu kimoja. Nikamwambia hivi, ingelikuwa mimi nimekwenda Vatican, tuchukue mimi Mkristo Mkatoliki, natoka Vatican, mngeweza kunifanya hivi mnavyofanya, kunikamata, kupekua nani mizigo yangu kwa tuhuma za madawa ya kulevya na kunihoji kama hivi na kuniuliza kwa nini naleta nyaraka vitabu vya Vatican Tanzania, mngeweza? Wallahi, swali hili liliwanyong'onyesha sana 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 sana, na baada ya pale wakawa wananiambia, bwana Mohamed, bwana usiseme namna hiyo bwana, usiseme na hiyo, sisi hatukunyanyasi bwana, tuna taarifa tu bwana kuwa. Akaambia taarifa za mimi kuuza madawa ya kulevya, nyinyi mnafanya uchunguzi wenu vizuri. Mimi kuwa muuza madawa ya kulevya mimi? Mngekwenda Kariakoo pale mngeuliza nyinyi watu wote, mngekwambia sisi tunamjua, sio tunamjua yeye, tunajua mpaka wazee wake. Basi Mtume swalla salam alipata ana hadithi anasema, utafika wakati mtu kuushika Uislamu sasa na mtu ameshika kaa la moto. Sasa hii ndio hali ambayo imekumba Iran sasa hivi, inapambana na majeshi yenye nguvu sana duniani, lakini wamehimili. Sasa kuna kitu kingine ambacho nataka nikueleze. Mimi nikiamka asubuhi baada ya shughuli zangu zote, baadaye nafungua kompyuta yangu kutizama habari za dunia zinaambia nini. Toka vita vimeanza natizama Al Jazeera. Nikitoka Al Jazeera nakuja BBC na kwenda kwingineko. Sioni mimi habari za Irani. Ukiona habari za Irani ni kuwa wanapigwa vibaya. Mashambulizi ya Irani kwa Israeli, nikasema hii namna gani? Sasa siku tatu zilizopita ndio nikaletewa taarifa kuwa mashirika makubwa haya BBC, Al Jazeera, CNN wameweka mkataba na serikali ya Israel kuwa wanaweza wakatangaza kutoka Israel, lakini hawana ruhusa ya kuonyesha footage yote. Footage ni zile picha ambazo wanapiga alafu wanasoma habari alafu wanakuonyesha kama vile jengo limepigwa sehemu lile. Kwa Israel hawaruhusiwi. Na mtu ukithubutu kurusha footage ukikamatwa, adhabu yake ni miaka 5 jela. Nikajua sasa jamaa zangu wakawa wananisaidia, wakawa wananionyesha website ambazo unaweza ukaona ule ukweli wa hali ya vita inavyotokea. Na kwa kweli ukiona utajua hakika ipo kazi kubwa inapitika huko. Ipo kazi kubwa inapitika. Wakati mwingine natizama picha zile, nasema hii ni Tel Aviv au ni Gaza au ni AI au ni vijana hawa wanacheza na hizi kompyuta. Ni jambo ambalo linatisha, lakini tusubiri, tusubiri.
Watu wanasema tufanye kipindi, nami nawaambia hapana, tusubirini kwanza, tutizame mambo yatakwenda mpaka vipi, mwisho wake utakuwa nini. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.